Bwana asifiwe. Wapendwa nyote, nawasalimu katika jina la Bwana. Kwa majina ni Mrs. Mwanjala na nimeokoka na mpenda Kristo. Somo letu la siku ya leo linatoka katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango ni wa 3 fungu la kwanza hadi hilo la 20. Kuitwa katika huduma. Kuitwa katika huduma ndio kichwa cha neno letu la siku ya leo, ambapo katika vifungu hivi kuanzia Samueli wa kwanza mlango wa 3 kifungu cha kwanza hadi cha 20 ni kwamba tunamwona kijana Samuel jinsi alivyokuwa anamtumikia Bwana chini ya ulinzi wa mtumishi Eli. Na tunamwona kwamba Eli alikuwa mzee na macho ikaanza kupufuka na hata ikawa kwamba hangeweza kuweza kufanya kuendelea na huduma. Na hapa tunamwona kijana Samuel akiitwa na Mungu. Tunamwona kwamba Samuel aliitwa mara ya kwanza, mara ya pili na hata ya tatu. Kisha Roho Mungu akamtembelea Eli akasema kwamba anapoitwa aitike, Bwana mimi niko hapa. Na tukiangalia katika huduma hii ya leo tunaona kwamba Mungu ametuita ama anaweza kutuita katika huduma tofauti tofauti, lakini kwa ajili ya maisha yetu ama kwa ajili vile tunavyokaa tukaze kuona kwamba maybe sisi hatutaweza kufanya huduma ile, lakini tunamwona mfano mzuri kijana Samuel vile anapokimbia aliposikia sauti ya Mungu ikimwita. Na tunaona kwamba Samuel akaweza kutoa unabii juu ya maisha ya watoto wa Eli. Ndiposa siku ya leo wapendwa, napenda kuwaleta kwa nafasi ambayo Mungu ametita. Na tunaona kwamba mara nyingi sisi huenda wakati tukajiwekea vizuizi, tukaona kwamba katika hali zetu sisi hatuwezi. Lakini katika huduma Mungu unaposikia sauti ya Mungu ni lazima utaona kwamba unapata muinuko mpya ukaweza kumfanyia Mungu kazi. Na ndiposa tunamwona mtumishi wa Mungu Samuel alimfanyia Mungu huduma na huduma ikaenda mbele. Hata sisi siku ya leo Mungu anaweza kutumia, na tunapokaa tayari kusikia sauti ya Mungu, basi Mungu anapanda Roho Mtakatifu ndani yetu na tunaweza kutoa unabii kwa wengine. Na kupitia hapo tunaweza kukomboa familia zetu, tunaweza kukomboa nyumba zetu, tunaweza kukomboa hata na ndoa zetu pia. Ndiposa asubuhi leo napenda ku encourage ndugu yangu, unaposikia sauti ya Mungu basi kuwa tayari kumfanyia Mungu kazi. Usibaki mahali ulipo, lazima ujitoe kwa moyo ili Mungu ukaze kumtumikia Mungu wako kwa roho na kweli. Lakini unawezaje kumtumia Mungu ama unawezaje kumtumikia Mungu kwa roho na kweli? Lazima kwanza, mara ya kwanza uweze kusimama imara katika neno la Mungu, ukasimame imara kuweza kumfanyia Mungu kazi. Usiwe na hofu katika hali ya kumfanyia Mungu kazi. Lazima ujitoe kikamilifu, na pia uwe una mwamko wa kufanyia Mungu kazi, na pia uondoe woga katika hali ya kufanyia Mungu kazi, ili kazi za Bwana zikaziendelea kikamilifu. Ndiposa tunamwona kijana Samuel anatoka na ujasiri, na tunamwona kwamba anatoa unabii kwa ajili ya watoto wa Eli. Na ndiposa siku ya leo tunaona kwamba watu wengi wameweza kufanikiwa katika hali ya kumfanyia Mungu kazi kwa kuwa na ushupavu wa kuendelea kueneza neno la Mungu. Siku ya leo sisi tumeona Wakristo wanapoitwa katika huduma, wengi wanajitoa ama wanajiona maybe unabii huu ama kumfanyia Mungu kazi kwako na watu specific. Hapana, hata wewe jinsi ulivyo Mungu anakutumia. Haijalishi unatoka katika familia gani, lakini Mungu anaweza kukutumia vile ulivyo. Na Mungu anapokutumia unakuta unakomboa wengine katika tabu. Kwa hivyo siku ya leo mpenzi, napenda kukutia moyo kwamba mpatie Bwana maisha yako ili akaweze kukutumia kikamilifu na ukakomboe vizazi vingine, na kutokana na hapo neno la Mungu likaweze kwenda mbele. Na tuombe. Baba mtakatifu watakatifu, napenda kukushukuru kwa ajili ya nafasi hii Mungu umenipa. Ndipo saa dakika na wakati huu nasema na watoto wako wakiwa mbali nasi. Wacha mwana Mungu kwa tusaidie ili tukaweze kukufanyia kazi. Tazama katika hali yetu tumeendelea kujipatia vizuizi tofauti tofauti, lakini Mungu wa Israeli Bwana, tunajinyenyekeza ili ukaweze kutumia jinsi unavyopenda. Na Yehova, jina lako litainuliwa wakati tunapokutumia Tumikia kwa roho na kweli. Najua Baba utatupatia hata na uvuvio wa Roho Mtakatifu ili tukaze songa mbele na Injili. Asante e Mungu, maana unaenda kutufanikisha sana mapenzi yako Baba. Nikutie kwa jina la Yesu Kristo tunaomba hata na kushukuru. Amen.